Moto ambao umeendelea kuteketeza msitu wa Mlima Aberdare kwa siku 14 na kuharibu zaidi ya ekari 40,000 za msitu huenda ukadhibitiwa katika muda wa siku 2 zijazo. Maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS hata hivyo wamedokeza kuwa athari za moto huo zitadhuru wanyamapori hasa kutokana na joto la moto ambao limekausha baadhi ya vyanzo vya maji. Martin Munene na mengi zaidi.
Ni hali kamili katika msitu wa Aberdare, moto ukiendelea kuenea, ingawaje sio kwa kasi kama siku chache zilizopita. Makali na athari ya moto huo zikionekana kote juu ya mlima. Shirika la KWS likieleza kuwa zaidi ya ekari 40,000 zimeteketea kufikia sasa. Mkurugenzi msaidizi wa KWS Bakari Mungumi amesema kuwa moto huo utadhibitiwa karibuni.
Tuna matumaini kwamba zile jitihada tumekuwa tumeweka za kuhakikisha kwamba tunazima moto huu, nafikiri zinafua dafu na tunaweza kuwa tunaelekea kwamba labda kesho tunaweza malizana na moto huu.
Bakari akieleza kuwa athari za moto huu huenda zikashuhudiwa siku za usoni, kwani msitu huu ni chanzo cha mito mingi hapa nchini.
Muda mfupi unaofuata baada ya kuchomeka huku, nafikiri madhara hayataonekana kwa haraka. Lakini kwa mfano kuchomeka kule kufuatwe na muda mrefu, miezi 6 ama zaidi ya ukame zaidi, hapo nafikiri maji yatapungua kwa mito yetu.
Afisa huyu amesema kuwa maeneo yaliyoteketea zaidi ni juu ya mlima na kwamba sehemu kubwa ya msitu bado iko imara.
Nafikiri mvua ikifika pale tutaweza kupata mbuga ikianza kurudi katika hali yake vile ilikuwa pale mapema. Hasa nyasi ndio zimeumia zaidi, miti ile ya kale ya miaka mingi, hiyo bado imetulia, iko sawa.
Hata hivyo, wale wanaoishi karibu na msitu huu wametakiwa kujukumika zaidi na kulinda msitu, kwani manufaa yake ni kwa Wakenya wote.
Kuna wale kati yetu labda ni wahalifu, napenda kuingia pale ndani kinyume cha sheria, kuvuna nyasi ama kwenda kutoa asali kinyume cha sheria, ama kuingia pale na kwenda tu kuchoma. Na kuna wale tu ambao tabia zao ni zile kutaka kuleta uhalifu tu ya kila wakati. So wao labda wanatakana wafahamu kwamba nchi nzima inategemea rasilimali zetu.
Maafisa wawili walifariki katika juhudi za kuzima moto huo wiki iliyopita. Martin Munene, Runinga ya Citizen.